Alipoona ushujaa ule kutoka kwa Zaidu, ndipo alipomkamata mkono akaenda naye mbele ya Makuraishi na mbele ya Alkaaba. Bwana Mtume akatangaza utoto na ubaba wa kujijengea kwa Zaid ibn Haritha, akisema ya ma'shara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish, ishhadu min awali hadha alyawm, shuhudieni leo ndo mwanzo wa siku natangaza anna Zaidan ibni, kwamba huyu Zaidi ni mwanangu, arithuhu, kama babake mimi nitamrithi, wayarithuni, na kama mwanangu yeye atanirithi. Mtume anatangaza utoto na ubaba wa kujijenga kwa Zaidu kutokamana na mambo aliyoyaona. Kwani mtu hutoa misimamo yake kutokamana na nini? Na action zilizokuwepo pale, kukatokea reaction. Isaac Newton alikuwa akisema likulli fi'lin raddu fi'l, kila kitendo kina action, kila action kina reaction. Sasa action ya Zaid ilizalisha reaction ya Muhammad ibn Abdullah kutangaza ubaba wa kujijenga na umwana wa kujijenga kwa sababu ya msimamo wake. Zaid amekuwa mkubwa, anataka kuoa, amfuate nani? Babake. Na babake ni nani? Muhammad. Akamwambia, babangu nataka kuoa. Mtume akamwambia, unamtaka nani? Akamwambia Zainabu bintu Jahsh. Na Zainabu ni binti wa ammati ya Mtume, anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib. Nasaba tukufu sana katika nchi ya Makka, kabila tukufu mno. Wakati Zaidi ni mtumwa, ameuzwa marikiti kwa bei poa wanavyosema. Leo anataka mwanamke sharifatun hasibatun annasibatu, lakini Uislamu anasema la amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala alnasab faqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Anasema Uislamu hautizami kabila, Uislamu hautizami nasaba, Uislamu hautizami mtu cheo chake, wadhifa wake. Uislamu unatazama vitu vingine tofauti kabisa. Anasema kunibna man shita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Si mtu yule usema mie babangu alikuwa, babangu alikuwa. Sema mimi nimekuwa. Wewe nani? Usitajie historia ya babako alikuwa hivi au alikuwa hivi alikuwa hivi. Tunakutaka wewe uwe nani? Utatajika kwa wewe ulivyo. Kwa hiyo wewe Zaidi umeuzwa marikiti kweli, klasi yako Zainabu bintu Jahsh, kweli unaweza kwenda kuozeshwa mwanamke huyu sharifatun nasibatun hasiba, utaozeshwa kweli wewe Zaidu? Lakini Mtume hakumwambia hayo, anajua Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, nyote mmeumbwa nafsi moja, nafsi moja tu. Tena anasema katika Suratul Hujurat, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu amchaye Mungu zaidi peke yake, sio mwenye kabila tukufu wala mwenye nasab tukufu wala mwenye hasab tukufu wala mwenye mali nyingi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mcha Mungu zaidi, si aghnakum wala ashrafukum wala la, atqakum, mcha Mungu zaidi ndio bora wenu. Kwa hiyo Mtume akenda mpaka kwa Abdallah ibn Jahsh, nduguye Zainabu bintu Jahsh, akamwambia inna Zaidan yuridu zawada bi ukhtikum Zainaba, mwanangu Zaidi anataka mkono wa Zainab, anataka kumwoa. Likazungumzwa kule nyumbani, hawakulipenda. Aakunu zaujan liabdin kana mamluka, mimi hasa, hebu nitizame mara mbili mbili, mimi hasa yule kweli ana sura ya kusimama na mimi yule?
Mimi hasa niwe mkewe yule mtu? Hebu mtizame kwanza vile alivyo, alafu mtizame na mimi. Akunu zaujatan liabdin kana mamluka, nikawe mume au nikawe mke wa mtu ambaye alikuwa amenunuliwa marikiti, kauzwa. Si aibu itanipata mitaani hiyo? Watu wanachelea aibu. Utaambiwa nimeolewa na mtu nywele zake zimekaa kama steel wire, nimeolewa na mtu ni mweusi sana kama usiku wa kiza, nimeolewa na mtu au ni mweupe sana kama ana mbalanga wa halumma jarra, khilqa au wasfu au kadha. Haya yote wewe unayajuaje? Mwenyezi Mungu anasema khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, sio mpate kubaguana, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sayyiduna Zaidu akakataliwa kwa sababu kauzwa marikiti. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril. Sasa sikiliza ayat hasima, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra, idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kule tumesema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Hapa tunasema waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sawa kwa sawa, atakayemtii Mungu na mtume amefaulu kufaulu kukubwa, na atakayemwasi Mungu na mtume amepotea kupotea kusikohitajia tochi, kuko wazi kabisa, mubina. Sasa Zainab, na usharifu wako na uhasibu wako na ukabila wako na Waarabu wako na ukurashia wako na ukuruba wako na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hukumsikiliza Mungu na mtume utakuwa umepotea kupotea kuliko wazi. Sayyiduna Rasulullah aliliweka wazi hili. Aya ziliposhuka, waangalie Waislamu wa kweli, walikuwa Waislamu wa kweli hawa. Mwenyezi Mungu akawaambia, sitaki lipatikane jambo kama hilo la tamyizul unsuriyi baina almu'minin, nyote Waislamu ni sawa sawa. Asema annasu fil islami sawasiyatun ka asnani lmusht, watu wako sawa kama meno ya kichana, wote kama meno ya kitana, tuko sawa sawa, hakuna alomzidi mwenzake. Arabun wa ajam, abyadun wa aswad, Waarabu na Waajemi, weupe na weusi, warefu na wafupi, wanene na wembamba, mafukara na maskini na matajiri, wote wako sawa katika Uislamu. Yatafadhaluna biamalihim, wanakuwa bora kwa matendo na amali zao. Waliposikia aya zimeshuka hizi kwamba mwenye kumasi Mungu na mtume kapotea, Abdallah ibn Jahsh alikuja mbio kwa mtume analia, anamwambia Rasulullah, murni bima shit, ya Rasulullah murni bima shit, niamrishe unachotaka. Kumwozesha Zainab tamwozesha, kumwozesha Zaid ibn Haritha. Hawa ni Waislamu wamesikia kauli ya Mwenyezi Mungu, amekasirika na anaambia hakuna tamyizul unsuri, alislamu la yaarifu tafriqata baina alibad. Akamwambia niamrishe unachotaka. Amri imetoka. Zainab akakubali kuolewa na Zaid, lakini munawashat, hurub, nizaa, shiqaq, nyumba alikuwa haikutulia. Kila siku misunderstanding kati yake na Bibi Zainab. Na hivi ndivyo ndoa Ikiwa hakukuwa na makubaliano mazuri, labda mtu kaambiwa tuna babake akuoe huyu au muozeshe huyu, mapenzi yanakuwa yanakosekana. Nimesikiliza tu kumsikiliza mzee wangu. Ndoa nyingi sana zinatakikana kuwe kuna makubaliano kati ya watu wawili. Mwisho Zainab akaachwa na Zaid. Baada ya Bwana Mtume kumuona Zaid anakuja mnyonge, anamwambia Rasulullah, maisha yamekuwa mazito, uridu talaq, nataka kumwacha. Akamwambia amsika alaika zaujaka wattaqillah, mzuie mkeo usimwache, muogope Mungu. Matatizo ya Rasulullah, vumilia. Sio advisable kumwambia mtu mpe talaka mkeo. Mara atampa talaka, atakwambia baadaye, mimi bwana alikuwa bado nakupenda, lakini Uthman Maalim ndo alokazania muache muache muache, lakini bado nakupenda mie mwisho nakuwa wewe mbaya. Kwa nini umemwambia muache? Wanawake wengi. Usitumie kauli hiyo, wewe tumia njia ya kuwapa nasaha wawili waliokosana, mtu na mkewe, wala usimwambie mtu muache, mpe nasaha avumilie. Na mtu akijua hasa mke kwamba wewe siku moja ulimwambia mumewe muache, akajua, na mume naye huenda fulani kanambia nikuache mimi, akijua ndo mgomvi wake fi dunia wal akhirah. Mtizame hata Bibi Aisha alikuwa na ugomvi na Sayyidina Ali, kwa sababu Mtume aliposingiziwa Bibi Aisha zina, kwa sababu mpaka mke wa Mtume kasingiziwa machafu. Sasa Mtume alikuwa anaona vibaya sana, anakwenda kila kwa sahaba wake alomwamini anampa nasaha. Ali, unaonaje? Akaambia Rasulullah, mbona unajisumbua bure? Annisau siwaha kathira, wanawake wako wengi kuliko Aisha, tena wazuri wazuri kuliko Aisha, mbona unahangaika bure? Enda kaoe mwingine tu. Aisha akasikia habari kwamba Ali anamwambia Mtume wako wanawake wengi, kwa nini unajisumbua, unakaa unawaza kumuhusu Aisha? Basi akawa lile jambo liko katika moyo wake. Siku moja akaja akamwambia, ugomvi wangu mimi na wewe sasa hivi umekwisha, lakini ilikuwa ni kuhusu lile kauli yako ile ulomwambia Mtume siku ile, unamwambia katafute mwingine, mimi ndo aniache. Na wewe ole wako, mwambie tu mwache bwana akatafute, utakuwa mgomvi maisha. Sisi tunatoa mawaidha tu, wanawake wasema ukitoa aya ya kuoa wake wawili television inazimwa na huko unapita wanakulani. Maluni kweli kweli yule ndo nini? Anawaambia waume zetu waoe, maluni kweli kweli, ni kama laana zinapokelewa, tungekuwa hatupo tena katika dunia. Basi ya Zaidu, amsika alaika zaujaka wattaqillah, mzuie mkeo, mche Mwenyezi Mungu. Na Mtume kishapewa habari zamani na Mwenyezi Mungu kwamba siku moja Zaidu atamwacha Zainab. Asa akishamwacha Zainab, wewe Muhammad itakuwa zamu yako kumuoa Zainab. Akaona hapa sasa hatari. Kwa nini? Anakumbuka, nimemchukua mwanangu, nimemtangaza mbele ya watu kwamba huyu ni mwanangu ananirithi na mie namrithi. Sasa Mungu ananiletea habari nyingine kwamba atamwacha mkewe mwanangu huyu nikamuoe mimi mkewe. Angalia sasa, hapo ndo nimesema kuna mtihani mkubwa kusikiliza taa ya Mungu na taa ya Mtume. Alipokuja Zaidu anamwambia Rasulullah, uridu talaq. Mtume anamwambia amsik alaika zawjaka wattaqillah. Hamwambii kama Bwana Mungu kishaniambia kwamba wewe utamwacha Zainab, na ukimwacha Zainab kaniambia ni muoe mimi sasa Zainab. Hajamwambia, anamwambia tu kaa na mkeo vizuri, muogope Mungu. Ile siri hamwambii. Sasa Mwenyezi Mungu tizama tena, anarudi wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim Idha qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula. Wa idh taqulu, kumbuka siku ulipokuwa unasema Muhammad, lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumwambia yule ambaye Mungu amemneemesha. Zaid, Mungu amemneemesha kwa nini? Kwa Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha Muhammad kwa nini? Bilitqi walhurriya, alikuwa mtumwa Zaid, wewe umemwacha huru, umemneemesha. Ulikuwa unamwambia nini? Amsika alaika zawjaka wattaqillah. Lile neno Mungu kalirekodi, anaambia kumbuka ulipokuwa unamwambia maneno haya. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, na Muhammad ulikuwa unaficha katika nafsi yako na moyo wako mambo ambayo Mungu atayaweka wazi karibuni. Kwani msimwambie kama mimi Mungu kishaniambia nitamuoa mtalaka wako? Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi watakhsha nnas, na unaogopa watu. Wallahu ahaqu an takhsha, na Mungu ana haki zaidi ya kuogopewa kuliko watu. Falamma qada Zaidun, alipomaliza Zaidu minha wataran, haja yake, akakaa na mkewe mpaka ndoa, akatoa talaka. Zawajnakaha, tumekuozesha wewe Muhammad. Lini? Alipotoa talaka tu Zaidu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza eda Zainabu, akenda akagonga nyumba ya Zaid, akamwambia Zaidu, nimekuja ujaji wako ya Rasulullah, nimekuja ukaniposee mke, nataka kuoa. Ya Habib Allah, ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid wanatufundisha mengi katika historia hii, katika suala la taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mtume. Zaid anasema khairan ya Rasulullah, kheri. Nani huyo anataka kumuoa ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akaambia utakwenda? Nikamwambia ndio. Basi mi sina ninayemwamini ninayempenda, kwa sababu sio maskhara. Zaid alikuwa kipenzi cha Mtume, mpaka historia imeandikisha mtu mmoja tu anaitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume alikuwa Zaid ibn Haritha, Hibbu Rasulillah. Siku ya Taif tulizungumza hapa, alikuwa akikinga mawe kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata mtoto wake alipomzaa Sayyiduna Usama bin Zaid ameitwa Ibnu Hibbi Rasulillah, mtoto wa kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakusikilikana Mtume akilia kwa sauti na kwikwi ila baada ya kufa Zaid ibn Haritha katika vita vya Mu'ta kule Rum. Akaulizwa, ma hadha ya Rasulullah, mbona leo umekuwa tofauti na kilio chako chochote ulichowahi kulia hapo kabla? Mbona unafanya hivi ya Rasulullah? Mtume alijibu nini? Hadha bukau lhabibi lihabibi, hiki ni kilio cha mpenzi kumlilia mpenzi wake. Amenali saada Sayyiduna Zaid. Mtume anamlilia kiasi kile mpaka sauti inatoka. Hadha bukau lhabibi lihabibi, hiki ni kilio sio cha kila mmoja, kwamba mie naweza kulia kiasi hiki, kafa mtu leo miongoni mwa watu waliokuwa vipenzi katika moyo wangu, basi ndo maana nimelia mlivyosikia. Sina ninayempenda kama wewe Zaid, utakwenda kuniposea? Naam ya Rasulullah, niko tayari. Nani huyo? Kaambia usiwe na haraka, nenda kaniposee mwanamke anaitwa Zainabu bintu Jahsh. La haula wala quwwata illa billah. Hilo jina limemkumbusha mbali Sayyiduna Zaid. Wewe umemwacha mke, tuseme wewe na mimi ni mtu na shekhe wake. Wewe umekaa kwangu miaka yote, mimi nakusomesha, baadaye wewe umeshakuwa sasa unataka kuoa. Mimi nimekuuliza unamtaka nani? Namtaka fulana binti fulani. Nimekwenda kukuposea. Baada ya kukuposea umeishi na mkeo, kila siku unanifuata, matatizo hayaeshi. Bwana, kaa na mkeo vizuri, usimwache. Mwisho umemwacha mkeo. Baada ya kumwacha mkeo, mie shehe wako nakuja nakwambia, unajua bwana, naenda kaniposea yule mke alokuwa mkeo.
Utizame kivumbi kitakavyokuwa hapa. Nimewambia si shehe yule ti. Si shehe, nimewambia mie. Utasema ya kupwa na kujaa, utasema yalokuwepo na yasiokuwepo. Alikuwa anakuja kila siku, kumbe mimi nikisafiri yeye anakuja nyumbani kwangu, mimi sina habari. Unasema mengi kwa sababu haiwezi kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini Zaida alipoambiwa Zainabu bintu Jashi akasema ahlan sam'an wa ta'a ya Rasulullah, sam'an wa ta'a ya Rasulullah, nitakwenda. Kaondoka mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa Zainab, akagonga. Mani tariq, mgongaji nani? Kasema Zaid ibn Haritha. Zainab anamjua Zaid, walikuwa wake na mke na mume. Nini kilichokuleta? Kwa sababu mara nyingine baina ya mke na mume kuna nyakati nzito zimepita mpaka mwingine hataki kumuona tena mwenzake. Kuna nyakati nyingine nzuri zimepita mpaka mwingine anatamani ya reti zingerudi zikajirudia rudia tena, lakini mambo yamepita, yameshamwagika, hayazoleki tena. Umefuata nini? Kaambia nimekuja na salamu kutoka kwa Sayyiduna Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kanituma. Umefunguliwa mlango, Zaidu kaingia kumpa mgongo Zainab, hakuweza kumtizama usoni kwake, lakini kafanya vile kwa sababu mbili. Kwanza, kashatajwa na Mtume, hakutaka kumtizama mke wa Mtume. Mtume kishamtaja kwamba namtaka nimuoe awe mke wangu. Sasa kaenda nyuma ya pazia, anazungumza huko, amempa mgongo. Kisha vile vile isije akaona sura yake akakumbuka mengi ambayo hataki tena kuyakumbuka, lakini anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na amemsikiliza Mwenyezi Mungu. Mtume anasema anakutaka, anataka Rabbi, mpaka nimtake shauri Mola wangu aniambie na Mola wangu vipi mambo haya. Hajasema hayo yote, Mwenyezi Mungu alikuwa shamtuma Jibril. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun. Hapa kuna tajwa sababu, tumekuozesha wewe Muhammad Zainabu ili kusiwe na shaka wala shida kwa Waislamu, ala azwaji adiyaihim, kwa wake au watalaka wa watoto wao wa kujijenga, wakitaka kuwaoa, je, wauliza nafaa kumwoa sifai kumwoa? Likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Hii ni hikma ya kuja kuvunja tabani, ni hikma ya kuja kuvunja ule ubaba wa kujijengea na utoto wa kujijengea, kwamba Uislamu unaharamisha mtu kuitwa jina la asiyekuwa babake au kunasibishwa na jina la mtu ambaye si babake. Mtume kasema baada ya maneno haya, inna min akbari lkabairi an yantasiba almar'u ila ghairi abi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa ni kujinasibisha mtu kwa baba asiyekuwa wake. Kama umemwokota mtoto pipani au umeokota jaani, Uislamu unakuambia usimtupe, mlee, lakini usimnasibishe kwamba ni mwanao, usimnasibishe katika jina lao. Wengine wake zao wanawaita kwa majina yao. Uislamu unasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Walikuwa watu wengi, alikuwepo Salim anaitwa Ibnu Abi Hudhaifa, lakini Qur'an iliposhuka ikaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa kwa sababu hajulikani babake nani, aitwa Maula, huyu ndo mwenye kumlea Abi Hudhaifa. Zaidu ibnu Muhammad, jina likarudi Zaidu ibnu Haritha. Ndo hikma ya kuharamisha tabani. Kwa hiyo tumefanya hivyo Muhammad ili kusiwe na shida, watoto wa kujijenga ni halali kuwaoa wake zao ambao wamewaacha baadaye, watalaka wao. Kwa ajili hiyo basi sasa Muhammad muoe Zainab, na tumekuozesha bila hata Ya kadhi wala bila ya nini, ruksa imetoka mbinguni. Mtume katoka ala tul, kaingia nyumbani kwake, akawa mke wake ni Zainabu bintu Jahsh. Zaidi ameshatekeleza. Ingalie taa ya Mungu na taa ya Mtume ilivyokuwa ngumu katika moyo, lakini umeitekeleza. Ndugu zangu ni Waislamu, na mambo mengi yanataka taa ya Mungu na taa ya Mtume ndipo yende, bila hivyo hayendi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Insha Allahu taala, hapa tutakoma na darsa zetu kama nilivyokwisha kutangulia kwamba zinaendelea hapa msikiti Mabluu na kesho zitaendelea, watakao kuwepo wataendeleza darsa, vijana wetu alhamdulillah, mashaallah. Na kesho tutakuwa Masjidu Salam, na kesho kutwa Masjidu Salam, na Jumatatu biidhnillah nitakuwageni kwamba nitasafiri, lakini natoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote katika darsa hii ya Mabluu. Kwanza kwa husnu istimaikum, kunisikiliza na kukaa tukawa pamoja kwa utulivu. Kama si nyie ambao Mwenyezi Mungu amekuafikieni kuwa hapa, nisingeweza kusema peke yangu kama mwenda wazimu, lakini nimeweza kusema kwa sababu na nyie mko mbele yangu na tumeweza kunasihiana haya yote. Tunakushukuruni sana kwa kuwa pamoja katika siku hizi zenye baraka. Naomba Mwenyezi Mungu.